Baraka yangu itawastua, mafanikio yangu itawastua, watazani kwamba wanaota kumbe ni reality. Nawakaribisha nyote kabisa katika tamasha. Najua hamta regrete, hamta regrete. Le 18 Mei ninawalika nyote wa baba, wa mama, wapenzi wa nyimbo za Injili, muje tuabudu Mungu pamoja.
Aliye na hekima huwa na haja kujificha, bali pumbavu kwenda mbele na kuvimba kichwa. Niite Juma J Juma Masuku, ni sauti ya nabii na unguruma kutokea nyikani. Kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Sisi ndo wale walevi tunakutana mitaa kati sana tukilewa soda. Yeah. Hii imekushangaza eh? Karibu katika kipindi hichi cha muziki na burudani ambacho umekimisi sana kwa muda mrefu, lakini siku ya leo tumejikita kabisa katika kipindi hichi. Na imani kwa siku ya leo utakwenda kuchukua moja, mbili, tatu kuhusiana na hili ambalo tunafanya hapa. Tunajua Tukutane TV pote ulimwenguni inakuwa na mashabiki wengi sana wa muziki na wanakuwa wanatufuata moja kwa moja popote walipo, lakini leo tuna imani kwamba utaipenda hii, maana siku zote tunajifua, tunajikakamua kuleta kile kitu ambacho wewe unataka kusikia, kile kitu ambacho unataka kuona. Siku ya leo mpendwa mtazamaji, tuko na dada mashuhuri sana hapa mjini Baraka. Tunavyosema mashuhuri, sio mashuhuri kwa sauti ndogo. Hapo ulipo, hata kwenye moyo wako ningetaka uiseme hata kwa mdomo wako, upaze sauti kubwa kwamba siku ya leo kwenye kipindi cha muziki na burudani tuko na dada mashuhuri sana wa nyimbo za Injili. Mi binafsi namuitaga Malikia, Malikia wa nyimbo za Injili pote tarafani Fizi, sio mji wa Baraka tu. Anaitwa Jacqueline Mwamba, ndio tutakuwa naye siku ya leo, na kiini kikubwa cha sisi kumuita katika studio zetu za Tukutane TV ni kwamba anakuwa ameandaa tamasha kubwa ya tariki 18 mwezi huu wa 5 mwaka 2025. Tokani lieje, inabidi tumuite kwanza studio aje atueleze nini siri ya mafanikio yake mpaka hapa alipo na mpaka ameandaa tamasha kubwa ambayo imeanza kutrendi sana, imetrendi, imehit sana katika mitaa yote. T-shirt zimeshatoka, yani mabango makubwa makubwa na tiketi tayari zimeanza kununuliwa katika kanisa nyingi sana hapa mjini Baraka. Labda tumkaribishe moja kwa moja aweze kutueleza mengi zaidi sana, namna gani ameweza kuandaa hii tamasha yake na kipi kilichomfanya afike hapa alipo. Dada, jambo.
Jambo.
Asante sana. Watazamaji wetu wanakuwa na shauku kubwa kulingana na hayo ambayo nimetoka kuambia kwamba wanataka wakufahamu vizuri zaidi sana. Labda katika hilo jina ambalo nimekwenda kulitaja hapo la Jacqueline Mwamba, labda kuna lingine ambalo limebaki nyuma kidogo, watazamaji wangependa kufahamu.
Hapana, mimi ndio Jacqueline Mwamba tu.
Asante sana. Na tunaona kweli umeiti, umetrendi sana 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 yaani katika mitaa yote ya Baraka tunavyopita tunakuona wewe tu. Watu wanataka kujua hii tamasha, siri ya mafanikio iko wapi? Maana hatujawahi kuona tamasha kubwa kama hii hapa mjini Baraka. Labda hii yako itakuwa ya kwanza, labda tutegemee itakuwa ya mwisho, labda wakati mwingine utakwenda kuandaa kitu kingine. Watu wanataka kujua ni nini siri ya mafanikio ya wewe kuandaa hili.
Bon, siri ya mafanikio ni Mungu tu, ni Mungu ametuwezesha tuifanye.
Labda ungefafanua kikubwa zaidi, Mungu amekuwezesha kivipi? Maana kila mtu anamuomba huyo Mungu.
Bon, nikisema kwamba nikwambia siri ya mafanikio ni kila kitu kina wakati wake, na tumekaa siku nyingi hapa hatujakifanya, lakini Mungu ameruhusu tuifanye. Yaani niseme ni Mungu tu ametuwezesha tuifanye kwa wakati huu kabisa.
Kwa nini iwe huu wakati ambao umetokea na hiki kitu kiwe kikubwa? Labda watu wangetaka kufahamu hii ni tamasha ya ngapi sasa unafanya?
Bon, donc muimbaji wangu sijawahi kufanya tamasha, donc sijawahi kufanya concert. Ni concert yangu ya kwanza kabisa naifanya. Na hapo nimejitia kwa akili na mawazo yangu yote pamoja na Mungu ili tuone kama Mungu anaweza kutusaidia tuifanikishe kama vile jinsi mnaiona.
Kwa upande wetu sisi tunakuita underground kwa sababu ndo kwanza unatoka. Wanakuita underground ndo kwanza unatoka. Labda inakuwaje kwa huu mtoko wako wa kwanza unatoka na shindo kubwa kiasi hichi?
Yaani jamani, hapo ndo sijui nikwambiaje. Tunaona Shindo inatokana na jinsi tumekaa sana. Yaani tumekaa siku nyingi, watu walikuwa na hamu, alafu tuliwekeza kidogo pamoja na watu wakatusaidia, ndio hayo yanaonekana hivyo.
Maana unataka kuniambia kwamba support yako kubwa imetoka kwa watu.
Ndiyo, watu wamenisaidia pamoja na Mungu.
Labda watazamaji wangetaka kufahamu management yako inasemaje, yani nani amekudhamini kuweza kufanya kitu kikubwa kama na hichi? Maana tunapoona ma t-shirt, tunapoona yale mabango makubwa makubwa barabarani, na tunasema labda kuna mtu wa kilo sana nyuma ya hapo.
Ni kweli watu wamejitoa sana juu ya hii kitu, sio mtu mmoja hapana, na sidhani kama unaweza kuwataja kwa sababu ni watu tofauti tofauti wamejisikia kunisaidia. Ni wengi, siwezi weza kuwataja hapa, ila nasema tu kuna watu ambao wamenisaidia ili jambo litendeke, na si mtu mmoja. Ndio maana siwezi kuweza nikitaja umoja itakuwa ni wataje wote mlolongo, ni wengi. Ndio kwa maana nasema tu kuna watu ambao wamejitoa waifanye hivi, na mahali walipo Mungu awabariki.
Yes sir. Kama tunaona kitu kikubwa sana hivi, bado tamasha imebaki kama na siku chache iweze kukaribia, na tamasha tayari imeanza kuvaa mwili, imekuwa na sura tayari. Labda unaweza kuwa na lipi la kuambia watazamaji, ni namna gani umeweza kuandaa nyimbo zako, umeweza kuzipanga nyimbo zako, wategemee nini katika sauti yako hiyo, Malkia wa nyimbo za Injili tarafani Fizi?
Kweli kinyimbo tumejipanga kabisa, najua pamoja na Mungu atatuwezesha kwa sababu tumefanya ma repetition zenye ziko voma na za nguvu. Najua kwa wimbo kabisa tumejitayarisha vizuri. Kuna nyimbo ambazo tumezifanya zetu binafsi za composition, tumekompose nyimbo zetu na nadhani vitakuwa vizuri tu. Tulitaka tuwasikilizishe watu talent ambayo Mungu ametupatia.
Na labda watu wangetaka kujua umeshakuwa na nyimbo ngapi ambazo we mwenyewe umeingia studio na ukazitoa mwenyewe?
Bon, mimi kibinafsi nimeshakuwa na nyimbo 5. Nimefanya nyimbo 5. Ziko studio na zimeshatoka, ni audio. Ni nyimbo 5 zangu binafsi.
Nilipofika studioni hapa asubuhi asubuhi nilikuta kijana wangu ambaye yuko nyuma ya kamera, Pepe We Wilonja aka Beton, anasikiliza nyimbo yako moja hivi, akaniambia kwamba unashtuka kama kwa baraka zangu hivi.
Ndio.
Yes. Labda ungetuimbia kwanza kadogo tu, labda mtu wangu hapo sauti haijakaa sawa.
Nipige kapela.
Kidogo tu hiyo hiyo nyimbo.
Baraka yangu itawastua, mafanikio yangu itawastua, watazani kwamba wanaota kumbe ni reality.
Basi tusimalize utamu. Unataka kutuambia kwamba na hii nyimbo pia imeshatoka?
Ipo kabisa, imeisha.
Unataka kutuambia kwamba katika hiyo tamasha hii nyimbo itakuwepo kabisa, haiwezi kosa.
Haiwezi kosa.
Yaani unataka kuambia watu kwamba siku hiyo watashtuka kwa baraka zako.
Mshtuko wa baraka.
Baraka zako. Asante sana. Jamani, labda ungekwenda kutuambia ni wakati gani ulianza kuimba mpaka ukafikia katika hiyo level?
Kweli, kwa kusema kweli, nilianza imba ningali mdogo sana. Nilianza imba mkwaya ningali mdogo sana. Nilikuwa na 12 ans ndio nilianza imba kwaya, nikaendelesha nikaendelesha mpaka hivi ninaimba kwaya. Kama naweza kufanya vyangu hapa, lakini baraka zangu kabisa zimetokana katika kwaya pamoja na Mungu amenisaidia.
Asante sana. Labda watu wangetaka kujua unashiriki katika kanisa gani hapa mjini Baraka na unaimba katika kwaya gani?
Okay. Hapa Baraka mnaingia kama Aumônerie Universitaire Protestante. Naimba mu chorale La Voix du Salut. Ndio mnaimba.
Unataka kutuambia kwamba na sapoti yako kubwa nyingine imetoka kanisani kwenu, wamekusapoti ama wamesema kwamba unataka sasa kuwaacha katika kwaya uende ukafanye yako?
Kweli, kwa kusema kweli, kwaya siwezi kuacha kwanza. Naweza kufanya vyangu, lakini mi kwaya sitoki kwa sababu baraka yangu yote imetoka kwenye kwaya. Kama nimefika hapa nilipo leo, ni Mungu kaniona jinsi nimemtumikia katika kwaya, ndo kanifikisha hapa. Yaani kwaya ndo kabisa siwezi kutoka. Yeah.
Kuna gumzo ambazo zinazagaa mtaani, wanasema kwamba ule umalikia ambao Rose Muhando anakuwa nao, malikia wa nyimbo za Injili East Africa, Labda mnaweza mkabebana kwenye sauti. Wewe unasikia hayo maneno kutoka kwa watu, unasikiaje kwamba mnaweza kubebana katika sauti? Maana ule mama anaimba, ule mama ana sauti ndefu, ule mama ana sauti kweli inabariki watu, na kadhalika wewe pia una sauti kubwa, una sauti nzuri.
Ndio.
Labda kwa watazamaji wetu ambao hawajawahi kukuona, na imani kwamba hiyo siku tutaweka kamera pale watakuona.
Ndio.
Unasemaje kuhusiana na haya maneno ambayo anazunguka kusema kwamba wewe sauti yako inaweza kuendana kabisa na Rose Muhando?
Bo, ni kweli sauti yangu inaweza kuendana na Rose Muhando kama jinsi wanavyosema, kwa sababu Rose Muhando anatumika sana, sisi tunatumika. Hiyo ni kweli kabisa.
Ikitokea unahitajika mtu anakusapoti uende kufanya collab na Rose Muhando, unaweza kuwa tayari?
Kabisa, niko tayari.
Unaweza kufurahia hilo swala?
Ndio.
Labda watu wangetaka kujua management yako kwa sasa, ni nani anakumanage? Yule mtu ambaye anakumanage anaweza akakutoa hapa kukufanyisha collab na Rose Muhando.
Jamani.
Kama na hauna, unaweza kuambia watazamaji nini kuhusiana na ile ambalo tunaongea hapa?
Management yenye niko nayo kwa sasa ni mchango tu, watu wamejitoa kunichangia, lakini kusema management kabisa kabisa sina. Lakini kuna watu ambao walijitoa tu kwenye tamasha wakasema hapana, tumtoe dada bia vile. Mekusema management kabisa kabisa, yule management ya nguvu ni ambayo niko nayo sina.
Hivi kukijitokeza mtu katika komenti zake anasema kwamba yuko tayari kukudhamini, akudhamini kabisa na akusogeze mbele, akupushi mbele, uko tayari?
Tayari kabisa sana, yani hiyo ni ndoto zangu.
Unaweza kufurahi sana. Asante sana mpendwa mtazamaji. Dada yetu labda utakuwa hujamsikia, lakini kwa hili kionjo kidogo ambaye alikwenda kupatia hapa, umeanza kusikia kitu fulani, na kwa mwisho utakwenda kumsikiliza vizuri sana, atafunguka na kuimba. Anaomba management. Popote ulipo unatufuata ulimwenguni, kama utakuwa wewe ni mtu wa Mungu ambao unaipenda kazi ya Mungu sana, support yako ni kubwa kwa huyu dada, anataka kwenda mbele. Unajua katika hili unaweza kumtoa naye akakutoa, yote yanawezekana. Na labda kwa hiyo sauti yako kuna watu ambao wanapatia sana pesa kupitia hilo, kama kina Sister Zuchu nani na madada wengine kina Rebu Chulo wanapata pesa nyingi sana kupitia sauti kwa kuimba music profane. Kwa nini wao kujikita kwenye music profane ukaona uimbe gospel?
Kwanza mi ni Mkristo, mimi nimeokoka, nampenda Mungu, nimebatizwa. Yaani siwezi kuingia kwenye mziki wa kidunia.
Wakidunia. Yeah, kama wanavyosema watu wengi.
Mimi najifocus kabisa kwenye gospel kama vile inavyoendana na imani yangu. Mi ni Mkristo.
Asante sana kwa hilo, na watu wanataka kujua level yako ya uimbaji. Je, kuna waimbaji wale wanachukua nyimbo za wengine wanaimba, wanazimba vizuri, sio mbaya. Wanataka kujua, je, wewe ni mtungaji, unatunga nyimbo zako mwenyewe? Na tunataka tujue hiyo nyimbo ambayo ina trend sana, Watastuka kwa Baraka Zangu, umeiandika mwenyewe? Aidha kuna nini hapo?
Bo.
Aidha umeichukua kwa mtu, umeinunua kwa mtu, vipi?
Hapana, mi nafanya nyimbo zangu mwenyewe.
Unaandika.
Naandika nyimbo mwenyewe kabisa, naikaa chini na Biblia, natunga wimbo mi mwenyewe naandika.
Unaandika kabisa. Asante sana mpendwa mtazamaji, na labda kwa mwisho, kwa kuweza kumaliza kipindi chetu hichi cha muziki na burudani, watu walitaka wajue akaunti yako wanakupataje na hizi nyimbo wanazipata aje, na kama hauna akaunti ndo kwanza unataka kuifungua, watu wanataka kujua yote.
Ndiyo. Bo, kwa kusema ukweli mi akaunti sina. Nilikuwa na account lakini niliona niache nifanye account nyipya ambayo nitawekamo nyimbo zangu za hizi nyimbo zote, kwa sababu ninataka nifanye audio na nifanye visual, alafu niziweke zote ndani ndo ni nogire account yangu.
Yaani labda ungali unasubiria miujiza ya Wagalatia itendeke kutoka kwa Mungu, upate management, ufanye account, ufanye na video.
Ndiyo.
Asante sana mpendwa mtazamaji, popote ambapo unatufuata ulimwenguni, wanakuambia akili ni nywele na kila mtu ana zake. Wewe nengeneka na upara, tuone hiyo akili unaitoa wapi. Juma je Juma Masuku, sauti ya nabii inaunguruma kutoka nyikani. Kwa nyuma ya kamera ni Pepe we Wilonja. Tulikuwa na dada na mimi napenda sana kumuita malkia wa nyimbo za Injili pote tarafani Fizi, maana sauti yake na Rose Muhando ni kama sambamba, inaenda vizuri sana. Na kabla sijakupatia mwago wa mwisho, basi acha nimwachie dada yangu atupatie tunampa sekunde 30 aweze kutuimbia hiyo Watastuka kwa Baraka Zangu, maana ndio nyimbo ambayo ina trendi, kama ana nyingine ambayo ameandaa, maana labda anaweza kutufanyia surprise. Karibu.
Bontembe, baraka yangu nimalize.
Yes.
Siku ya baraka yangu we ikifika, watu wataulizana maswali mengi, wakisema je, ni yeye au si yeye, na wataitana ili waje washuhudie baraka yangu we niliyopewa na Baba, nimetendewa na Baba, nimeinuliwa na Baba, nimebarikiwa na Baba. Baraka yangu itawastua, mafanikio yangu itawastua, watazani kwamba wanaota, kumbe ni reality.
Asante sana, asante sana. Tunasema Mungu akubariki, Mungu akutangulie katika hiyo tamasha, na sema neno la mwisho kuhusiana na tamasha hiyo ambayo umeandaa tariki 18 mwezi wa 5.
Amen. Amina. Ndiyo. Wapendwa, nawakaribisha nyote kabisa katika tamasha. Najua hamta regretter, hamta regretter. Le 18 Mai ninawalika nyote wa baba, wa mama, wapenzi wa nyimbo za Injili, muje tuabudu Mungu pamoja. Hii tamasha ni celebration mbingu wazi. Yaani tuje kabisa mbingu ifunguke tupate baraka za Mungu. Nawapenda nyote. Amen.